Yes, hello.
Oh, bosi,
Chawa kama chawa.
huna baya.
Unajua nikiona simu zako najua tu kuna mambo mazuri yanafuata.
Nyepesi nyepesi ni kwamba ndugu yako kapiga mzigo na anaenda kuuzia Dubai. Nikikupigia simu wala sina mbovu.
Hebu nisikilize kwa makini. Hilo jambo unatakiwa kufanya kwa haraka na kujua kabisa huo mzigo wa kusafirishwa lini na kwa sasa hivi huo mzigo uko wapi. Sijui umenielewa?
Sawa tajiri, hilo nafanya chap chap kama upepo, si unanijua lakini.
Sawa, liwe jambo la haraka, sio la kusubiri tena. Unajua najiuliza sana. Huyu dogo nimempokea juzi tu. Lakini leo hii amekuwa akipata madili makubwa zaidi yangu. Hapana.
Hello, kuna kazi
Ndio boss. Ndio.
na hiyo kazi ni ngumu sana, hauwezi kufanya peke yako, inatakiwa muwe wawili.
Sawa.
Eneo ni lile lile, muda ni saa 5.
Okay.
Hakikisha unafika eneo la tukio mapema.
Wamani. Tingisha. Vipi babu?
Poa mzee, vipi?
Nuka. Oya.
Oya man. Nimechoka man.
Bila kuchoka.
Niambie man.
Kuna dili hapa.
Halo mwanangu.
Ndio.
Mwanangu, hali yangu ni mbaya tangu umeniacha. Sijapata unafuu na kile kiasi ulichoniachia kiliisha. Hatuna unga wala mboga.
Sawa.
Na mdogo wako kama mnavyomjua, hatulii nyumbani. Mtoto hampikii, tunakufa huku mwanangu. Naomba kama una akiba tusaidie, nimwombe Zuena aje niuzie.
Lakini mama,
Hauna salio la kutosha kupiga simu hii.
Bwana madili kila siku mimi nishapiga madili mengi sana. Mpaka sasa na miaka 6 nazifanya kazi hizi za machimboni huko. Alafu sijapata chochote. Wewe unaniambia una deal.
Mimi miaka miwili nimepiga madili ya maana. Sipigi madili ya kitoto kama unayopiga wewe. Kuna dili ambayo mimi nishaikupa afu nikazingua.
Madili ya maana, umepiga madili ya maana miaka 2, una nini? Una kitu gani ulichokifanya sasa? Acha kunizingua na wewe.
Sikia. Tutakutana nao baadaye.
Baby. Baby. Baby.
Yes, baby.
Kwa muda wote mimi nakuta unisikie au?
I'm sorry baby, ngoja sijasikia kama unaniita.
Tuachane na hayo. Nadhani jana nilikuelekeza lile swala la kuhusu mama. Hata hivyo bado hayuko sawa. Hivi simu yako nilikuwa naongea nayo saa hizi, wana uhitaji wa pesa, hali yake ni mbaya. Kwa hiyo hapa nilipo sielewi nifanyaje na sijui tunafanyaje.
Sasa baby, yani hapo unajua inakuwa vipi? Ile akiba ambayo nilikuwa nayo ndani kidogo baby. Nimelipia kodi hapo. Sijui mama nyumba kwa nazingua sana kodi. But nawazo. Kuna tusimpigie kaka yako wadai yule kwa sababu kidogo maisha yake yamenyooka, anza kasaidia ile swala.
Nadhani itakuwa taarifa ishampatia mpaka amerudi tena kunipigia mimi simu.
Sina hakika baby. Japo kumpigia naye pia hujahakikishia kama ni sawa sasa.
Mimi huko salio sina, limenikatia. Hata mama pia sijamaliza maongezi naye.
Okay, me No, baby. Mimi na siri kibao kwenye simu yangu. Nitakuwa simu yangu mpigie, okay?
Sawa.
Okay.
Ati ngoja nijimwagie maji then mpaka nirudi tutakuwa shameza kuongea nao. Tutoke baby, sawa?
Namba unayopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali subiri. The number you are calling. Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Asante.
Nadhani itakuwa ni mwanzo na mwisho kuwa na mdomo. Huo mdomo wako utakatika siku ya leo. Mchongo umenyoka.
Dili ni kweli? Ina hela?
Niliwahi kukuangusha kwenye madili yangu? Sasa hili ni dili. Yale mengine yote ni madirisha.
Poa, hamna shida. Mimi niko tayari. Kwa sababu mimi nakukubali afu nakuamini mchizi wangu. Unasikia?
Unaenda au vipi? Unaenda niende?
Tunaenda.
Mimi nataka nibaki bwana, wewe nenda kamalizie mchongo afu utanikuta.
Twende tu wote. Hamna shida.
Chap chap malizia yale mawe yatoe pale ili baadaye tupandishe.
Yale mawe si nihamishe kwenye mfuko huu ili nijaze mfuko moja.
Kama kawa.
Hamna noma.
Chapo basi mjomba.
Poa mjomba, hamna noma mjomba.
Uje na kitu basi.
Baby, jikaze basi, jitahidi kuwa sawa sawa. Mama atapona, atakuwa sawa. Unavyokuwa unakaa hivyo pia na mimi naumia baby, ujue. Baby,
Kevin, unacheza na akili yangu eti?
unamaanisha nini? Mbona sielewi unamaanisha nini baby?
Nakuuliza Kevin, unacheza na akili yangu?
Sijakuelewa bado baby, ujue.
Hivi unajua ni mambo mangapi nimeacha kwa ajili yako?
Pesa, pesa na kuita mara tatu. Nafsi uwaini vya watu nawe washughulisha watu. Ai pesa, pesa na kuita mara tatu. Nafsi uwaini vya watu nawe washughulisha watu. Washughulisha watu.